Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, na kusalimu popote pale ulipo. Tayari tumekwisha kutoka katika jiji la Baraka na hapa tupo Fizi kwenye mlima wa Mlunga. Hapa ni kama kilomita 2 kutoka hapa na center. Mpenzi mtazamaji, tumekwisha fika sehemu ambako tulikuahidi kwamba tutakuwepo leo tariki 11 mwezi Novemba 2022. Mpenzi mtazamaji, ni siku ya Ijumaa. Tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mnara wa Sergeant Major namba 1 Bwana Mbavu Ndogo Michel almaarufu Mbavu Moya. Mpenzi mtazamaji, matukio yote utayapata kutoka AC Company TV. Twende pamoja. Haya ndiyo maeneo na haya ndo mazingira ya eneo ambalo kutafanyika uzinduo wa sehemu ambako kumetengenezwa mnara wa aliyekuwa Sergeant Major namba 1 Bwana Mbavu Ndogo Michel almaarufu Mbavu Moya. Umesikia ngoma zinapigwa hapo kwa ajili ya sherehe. Haya yote ni rambirambi na shamra shamra za kuandaa hii sherehe ambayo ni sherehe maalum sana katika sehemu hii. Ni kwenye mlima wa Mlonga ndipo tunapopatikana. Watu ni wengi kabisa, wamejaa, wamefanya mambo mengi ya kuandaa hili sherehe ili kwamba sherehe iweze kupata nafasi kabisa. Tumekusogeza moja kwa moja sehemu ambako kumetengenezwa huo mnara. Kaa chonjo ushuhudie matukio yote yatakayotokea hapa. Mnara ndo huo, bado haujafunguliwa. Hatujui umetengenezwa kiasi gani, hatujui upo vipi, lakini tunatazamia kuwa na mambo mazuri kutoka hapa. Ni AC Company TV ambayo imekuletea matukio yote. Mimi ni Faraja Masa Rajale Prince, na kwenye upande wa kamera amesimama Abrema Charles. Mpenzi mtazamaji, naendelea kufuatilia kinachoendelea. Watu wanaendelea kupanga viti kwa sababu ya watu wakuu, viongozi wa eneo hili waje kukaa na watu ambao wameandaa sherehe hii. Hujambo mzee?
Ndio, njamu sana.
Tungeweza kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi Venerable Umbika Walasa Desire, mchungaji wa kanisa Anglikani, kama vile shanwani wa kanisa Anglikani.
Asante sana mzee. Tungehitaji kujua katika uzinduo wa mnara wa Sergeant Major namba 1 Bwana Mbavu Ndogo Michel almaarufu Mbavu Moya, unamfahamu vipi huyu mtu?
Mbona namfahamu kwa sababu tumesoma historia yake tangu wakati tulisoma wakati wa Tafarma. Nilifanya masomo kitilingi nikasikia historia ya Mbavu moja kama nyene shujaa wetu wa Kongo tangu Tafarma. Tulimjua kwa foto yake wakati tuliona anatia jua ya franga 10,000, franga 10 ya Kongo wakati wa Tafarma. Nilimuona na nilikuwa na ile franga ilipotea wakati wa hii vita ya Songa Mbele.
Unasema kwamba umemfahamu kama ni shujaa wa Kongo. Huo ushujaa wake umekuja vipi hadi akaitwa shujaa?
Alipiganisha Wabereji, alikuwa ngambo ya Wabereji na Wafaransa kupiganisha Walemanya hapa Kongo.
Aha, ina maana vita alivyopiganisha yeye alikuwa upande wa Belezi akapiganisha wa Jerumani.
Ngambo Tanzania. Ndio maana Wabereji walimtia juu ya franga ya 10 ya Kongo, lakini hakumpatia nafasi ya kuonekana kwamba ni shujaa za halali ndani ya Kongo.
Sasa kwa jinsi unavyoelewa ilikuwaje hadi akapata ushindi huo?
Mbo alifanya mambo mbalimbali juu ya ushindi, alitia jeshi lake kupigana usiku. Alifanya maambrusi wanasema kama jeshi kama taifa la Kongo wakati wanapigana vita wanaenda usiku, lakini wazungu walikuwa wanafanya mchana, wanapatana masaa, lakini yeye hakutia masaa. Ile inaonekana kama alifika ushindi.
Mzee, hapo umesema kwamba yeye ndiye alifanya mambo ya ambush.
Unaweza ukawaeleza watazamaji ambush maana yake nini kwa jinsi unavyoelewa?
Ambush ni kundi wakati wanakuta wanafanya vita wanapatana, lakini yeye alikuwa anafitia vita mbele, wenzao wanafika, yeye anatia ambush kunjia, wengine wanafika wanaingia ndani ya vita, ndio ile wanatia ambush.
Asante sana mzee. Shukrani.
Mwakole! Kono matani omo cha mzee ali atu ale bubasha. Nde toshi muye mui oshile mwenu mabo.
Bana bale bale kolwa. Wana wana waona na waona. Mupatele makala. Bale bale mitochi. Bale bale ntonga chimu.
Mwakole! Hapana bibi. Bwana maliza hano. Bamfari cho chanya.
No mwana wa wana. Nkomba hemba. Kumpatele choro mwana. Umilalo ya enda. Golo chose cha babembe. Chiki chose cha babembe. Malo masema babembe. Danya yose ya babembe. Babwelo benu bose musombele ono. Na mwana ono mulombo umwatelecha. Abe makala. Umwateleche byose. Naso chitoke teze tole mutumia. Atumia eto. Nalembe. Gomba kalongo sukwato etele ya etano. Longo sukwato etele ya etano. Ayane makala. Ayane makala. Malesebe sebe. O wale muishi. Aishi nalembe. Golo chose cha babembe chibe mwale. Malo masema babembe mabe mwale. Yanya yose ya babembe be mwale. Ayane makala ndo mama ayane makala. Ono yane makala. Omba kalongo suku ya toetela byabula bya heta. Tola bo make buchichindo mama.
Pelelo, karibu sana. Tunakumisi sana mzee wetu wa maendeleo Kashindi Monene.
Hamjambo wa mama, hamjambo wa baba, tuko na furaha sana, tuko na shukrani kubwa sana kwa hii kitu nyo mnatufanyizia. Ni miaka mingi sana tulikuwa tukitembea, mwenye anatujua anaosema hawa ni watoto ya Mbavu. Kwa kazi Mbavu alifanya, kwa kazi Mbavu alifanya, siwezi kuwa mwa hii hali. Sasa leo siku inasema leo Mheshimiwa Pelelo Batanzania sio tulisema juu kwa nasema tusemaki tuko sasa vile ba chipopi. Lakini sasa Mheshimiwa Pelelo ndio mwenye atusemea leo pamoja na Babonge na Fizi Dabo na Congo Espoir. Basi tunashukuru sana. Tena niko nyingine neno ningilisema, Mheshimiwa Pelelo alisema Mzee Mbavu Ndogo ndio mkurugenzi wa ambush. Ile ni kweli. Kwa kitu kingine tawafahamisha pia iko mkurugenzi wa ile basema katika kisoda afa perdi. Kitu alifanya pale Goma mwele wa ile wakati ile si kama anaweza ifanya ile kitu. Pale Masisi kulikuwa position ya Balema. Mzungu kila asubuhi anaangalia katika jumelle, anaona basoda biko pale kwa position. Kisha anauliza basoda yake, soda gani anaweza enda kupika ile position iko pale. Kila siku nikiangalia ku jumelle, mimi naona pale kuko basoda position ya Balema iko pale. Directement basoda hakuna mwenye alisijivii, baba katia mkono hiyo. Mimi tena kupika ile position. Mbona wakasema basi Mbavu Ndogo kula kwanya mbuzi, umchinjie mbuzi. Akakula mbuzi, maliza kumaliza mbuzi, akasema sasa mbona piga ile position. Akakamata silaha yake 5h du matin akaanja mwendo. Sana buranja kucha akafanya ramp juu asimuone. Sasa alifika karibu ya position akasema hata mimi niko tidiri d'elite. Hapa nitapiga kabisa. Akapiga, nilikuwa position trace communication, maana wanachimba chini yule yuko baskari mule wanafanya communication na wanatembea. Alipiga batu akalumia, akatoa kwenye yuko akaenda kamata silaha na akarudia nayo. Sasa nyuma ile position ya Balema kulikuwa ingine groupe yao sasa Sasa walisikia masasi, bakatoka nyuma kule, bakakuja sasa kuangalia ni kitu gani. Balifungula fe. Sasa yeye akabakia nyuma ya mlima ya mgongo. Masasi kwa napita tu yulu yake. Sasa walifunga masasi akaenda kukampia yao. Kule wanasema tu hata Mbavu Ndogo alikufa. Ile masasi yote ya kuona na kuiko mzima. Kesho yake kukakuya sasa klero ya balema. Soda iko mbele na ile mwanzi na barua iko ndani. Mbele ya ule kuko klero. Iko napita teran teran teran. Hakuna kumgusa mpaka kukaa ya babeji. Analeta ile barua anaonyesha vita yenyewe ilikuwa jana. Unaona vile tulilumia. Kumbe ilikuwa vita ya mtu mmoja tu. Kumbe ilikuwa vita ya mtu mmoja. Akapata medali ya enfant perdu. Na washukuru sana.
Huyo alikuwa ni mmoja wa familia ya Sergeant Major namba 1 Bwana Mbavu Ndogo Michel ambaye alikuwa anatoa hotuba fupi. Fuatilia matukio mengine mtazamaji mpenzi wa TV yetu ya AC Company TV.
Niko chef de village Kungu Andre ndo kwa jina naitwa, na ni shukurani sana, nashukuru sana kwa mzee honorable kwa kuja kututembelea na kuja kusimika monument. Ni alama ya usujaa, na ile tunasemaka mukiasili mukibembe tunasema eute waebwa watondela wenu. Ile ni alama ya kwanza. Ya pili ni ya usujaa. Tunashukuru serikali ya Kongo kwa kutukubalia monument wa sujaa lidere wetu Mbavu Moja kwa kuja kuingiza hapa ku territoire ya Fizi. Ile ni alama moja kubwa sana. Ya pili, tunashukuru wa ndugu zetu wenye kwenda nje waliofanya usujaa ya kutembeza monument hii kuja kufika hapa. Aksanti sana, tunashukuru sana na tuzidi kuona kadiri mulisikia walisema, yeye yule alikuwa sujaa, alipiganisha wa Alemanye na Itali. Yeye ndio sujaa wa kwanza wa kwanza vita ya maki katika Afrika mzima. Ile ni shukurani kubwa na ile ni furaha sana. Na mimi nasema hapa, lakini naona sikitiko kidogo, wa chef de secteur au wa chef de groupement sikuona hata mmoja mwenye alikuja hapa, na ile vitendo ya ile namna isiwe naendelea. Mkiona kitu cha usujaa kama hiki, inastahili munakuja wote, tunawasili pamoja. Ndiyo alama ya mapendo. Ese bila mapendo hakuna umoja. Kurani kubwa sana sisi kuona kitu kama hivi kilikuwa kinaonekana ni Tanzania pale ng'ambo za Luzebazeba, kulikuwa kunaonekana Kenya, na leo kinatufikia sasa muteritware ya Fizi mukichwa cha Ubembe. Ese ile kumbi, sisi wote tufurahi, tupige mikono, tutoe shukurani. Haya, aksanti kwa usikilivu wema.
Huyo ni mmoja wa wazee wa mji ambao tumefikia hapa Fizi, ambaye ametoa shukrani zake na kuwapongeza wakuu viongozi ambao walisimamia huu mradi wa kuweza kutengeneza na kusimika huu mnara wa Sergeant Major namba 1 Bwana Mbavu Ndogo Michel. Hivyo amefikia hadi kutoa malalamiko yake kutokana na kutokuwepo kwa wakuu viongozi wengine katika sherehe hii. Mpenzi mtazamaji, kipindi kinachofuata hapa uende kukifuatilia kwa umakini sana. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi.
Le Congo Espoir mama. Ya leo, ya kesho, ya milele. Le Congo Espoir. Le Congo Espoir. Le Congo Espoir mama. Ya leo, ya kesho, ya milele.
Asante sana. Nitakuwa na nukta mbili, nitazungumzia nukta mbili. Nukta ya kwanza, mbele ya kuisema kwanza, nitasema kwanza asante sana, asante sana kwa kutukaribisha hapa sisi watoto wa Tshisekedi Tshilombo, sisi watoto wa Congo Espoir. Tutasema wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, watoto, asante sana. Mimi ninaitwa kwa jina ya Dona Maboko Ndereke, niko coordinateur wa hii parti yetu, parti politique Congo Espoir. Ninakamata ile coordination ya province tatu espace Grand Kivu, c'est-à-dire Nord Kivu, Sud Kivu na Manyema. Niko na wasindikizi wenye tunatumika nao. Mtoto wenu wa hapa Fizi anaitiwa Joseph Bilemo Itongwa, anaweza simama akuje karibu yangu. Sasa nitasema ile nukta mbili. Nukta ya kwanza ni kusema kama munatuona hapa Congo Espoir tuko na lengo. Lengo yetu ya kwanza, tumepiganisha tukampata kijana wetu wa hapa Monet Pelelo. Bwana honorable, simama. Honorable aliongea na autorité morale wetu pale Kinshasa. Honorable alikuwa ku Canada, nikamuunganisha pamoja na mkubwa wetu wa chama anaitiwa Jose Mpanda Kabangu, iko ministre wa recherche scientifique na nouvelle technologie, na iko binamu ya president wetu, na banatoka ku village moya pamoja, na tuko mu Union Sacrée. Congo Espoir, Congo Espoir, Congo Espoir. Hiyo chama ya Congo Espoir tuko na badepute 8 ku niveau national, tuko na badepute 6 ku niveau ya province, na hao tumewapata mwa hii election ilipita ya 2018, na balipatikana katika province tano tu. Bado hiyo chama ilikuwa bado haijakuya Sud Kivu wala kungambo ya Est. Kufatana na confiance balitupatia hiyo chama, bakubwa bakatupatia ile chama tuilete kwetu ku Est. Kumbe wakati balitupatia ile chama, bwana honorable wetu kumbe aliona kwa internet, akaona kazi tuko tunafanya, akasema mimi ninakuya kwa ile chama. Na wakati anakuya kwa ile chama, objectif tuko nayo ni kusema president wetu Fatshi Béton tutampatia manda ya pili, yeye atampatia pamoja na sisi tutampatia manda ya pili. Akote ya manda ya pili tutampatia majorité parlementaire. Tunaweza piga mikono. Congo Espoir, Congo Espoir, Congo Espoir. Nawaza mulisikia gisi wajirani walituvamia hapa juzi. Mimi nataka niwapatie message kwa kutoka kwa rais. Il y a des semaines nilikuwa na chef wa maison civile wa chef de l'État, na mimi natumika Maison civile natumika na yeye, tulikuwa naye mpaka kutoka Nord Kivu, Sud Kivu. Raisi anasema watoto wa Fizi muingie ku armée, muingie ku armée, muintégrer armée ku la police, tukamate défense ya mafrontières yetu, nchi yetu. Mutoke amo ba généraux, mutoke amo ba capitaine, mutoke amo ba major. Sie tuko mbele Congo Espoir, tutawasemea mupate pete kubwa. Hiyo iko message iko très important. Député wenu huyu ataenda kubasemea pale yulu. Sasa na kwa ile nitasema asante sana, tuungane pamoja. Chama hiki tunabaletea watoto wa Fizi, watoto wa Baraka, muingie kuchama ili tumpatie président wetu majorité parlementaire. Asante sana.
Ema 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 njoo nani yule Mbavu Moya. Lakini hivi nataka nimpatie honorable wetu ka sauti, akimaliza na anafika pale anakata riba, anaonyesha watu wa Fizi kile ambacho amewaletea.
Nakizani watu wote wananisikia vizuri, lakini nitapanda hapo ndio sawa. Yeah. Nikate kwanza.
Mbaka lwa ono abile mwana wa ese wa eno ebalo ya Fizi ese.
Bange bana ema ba eme, lakini bechu Fizi eske to ema zaidi.
Bana ba Alo. Eske bange bana ema. Bana ba Fizi bo ema icho chanya wa bomto. Na sha twangana nose. Na kizani mwaungwa o onibo. Memo botombi tombi. Baikelele. Na valya mango baba na shughuli chinge chinge chaine shike na obetwike lakini toka kile bonos. Ese ese naine nicho sima zaidi sana nikembelo mulwembo mpaka lwiba wela niwo eno vile ya ndoto na ndoto ya olela ine vile ya yobe ndoto lakini abecha aitilize ine zaidi sana mpaka nicheleche ndoto ya mbondo. Ese etowelaniye e etowelaniye e na ebalo eto etowelaniye e towelaniye e na ebalo eto e. Ngolo na ngolo sanganeve, ngolo na ngolo sangane benu. Ese nikelele ni eno ele nibo bimo onda nibo na bonge unalopata avechana lo etani na maole unalo eta eno lakini tawale watu bose no sebacho avecha aitilize ona mtu nibo eta bino ni lazima eta nile ole mtu fulani mbaka acheleche na itoma avecha aonda aeta nine mule honorable asende mone pelilo acheleche eni momo mona lono suku ese Tanzania ele o onge ose o ele Zaidi sana, lakini ni kelele batu washimo unda nivo ewanalo eta olianalo eta ama ele bope ni lazima nibe Daudi nose wa zone ya Fizi ese na ile ni nivo bange bino mitema ya chungula manga, lakini ofamie ya Mbavu na famie ya bange bose bana baba bondo eske mitema yenu ya chungula imona eno twachelecha zaidi sana na ovoleano ila msao zaidi sana partout ibabwela nibo bichanga byaolela zaidi sana nibo Fizi iye eyoyo bene na bibe twalusha mtonde zaidi sana Fizi itenda Fizi ele yane Fizi ele yobe mpaka lomu lusuku hapana mtochezea Fizi mpaka Fizi ena anja ena bulwa zaidi sana Kongo yose yoendelea ese. Acha basi niongee katika lugha ya Kiswahili. Napenda niwaelezee ya kwamba muda umefika zaidi sana, na hapa pengine wengine wanajua kwamba huyu mtu amefanya hivi ni kwa nini, ni kwa nini, lakini napenda nikuelezea kwamba huu ni muda zaidi sana ya kumleta Mbavu Ndogo Michel kutoka huko na huko aje tarafani Fizi, Fizi kwao, na ndiyo maana huyu leo hakupita kwako, amenipitia mimi ili nitimize ahadi za Mungu. Hizi ni ahadi za Mungu, mtaziona kesho, sio leo. Haleluya! Na mtu mmoja aseme amen. Sasa napenda niwaelezee kwamba nimesindikizwa zaidi sana na Congo Espoir. Congo Espoir niliona kwamba nina hiyo nani Fondation Fizi d'abord, Fizi kwanza, na hiyo Congo Espoir ikasema kwamba Congo Espoir, nikaona kuko Espoir ya watoto wa Fizi. Ese. Na ndio maana ninakuja, wengi watakuja zaidi sana. Sio wale wanitao baba baba, ndio watoto wa baba, na ndio maana wengi watakuja, lakini niache mimi niingie katika tarafa la Fizi ili niwaelezee kwamba muda mmefika kupitia Congo Espoir tayari, na President de la Republique anajua, Tshisekedi anajua kama tuko mahali hapa, na ni autorite morale wetu Jose Mpanda anajua, na gouvernement yote inajua kwamba tuko mahali hapa. Ni lazima tumpandishe zaidi sana, tushike mikono na ni presida wetu ili tuendelee zaidi sana. Hey! Ninaweza nikaendelea mpaka kesho, lakini angalia, nimetembea katika vyombo vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, sikukuwa na raha. Ni karibuni masaa 24 niko hewani humo kwa kufika hapa, na nimejitoa mwanga zaidi sana, lakini ninajua wafanye yote tu, lakini Mungu ni lazima amenifikisha mahali hapa ili niwaletee watoto wa Fizi zawadi yao imefika. Ese. Na leo tunaandika historia ya watoto wa Fizi, tunaandika historia ya watoto wa Kongo. Walikuwa Mkongomani na Mkongomani aliyerudia kwao Kongo. Ni lazima nyote tu mlete ile foto ya president, tutaiweka hapa ili habari zitaenda zaidi sana, na wale ambao hawakukuja
Mpenzi mtazamaji, kama unavyotuona siku yenyewe imekaribia na muda wenyewe ndio umeshawadia tayari, mnara umeshafunguliwa na unachokiona nyuma yako sio kwamba ni ndoto, bali ni kitu ambacho kipo live, kinachoonekana live kabisa. Huo ni mnara wa Sergeant Major namba 1 Bwana Mbavu Ndogo Michel ambaye umeenda kuzinduliwa hii leo katika majira haya ya jioni katika kijiji cha Fizi kwenye mlima wa Mlonga. Mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Hatimaye hizi sherehe zimefika mwisho na ile ndoto ambayo ilikuwa katika kichwa cha wakongomani wengi hatimaye leo imetimia. Sio usiku tena, usiku umekucha. Mambo ni mazuri sana kwenye Kongo. Kongo imekaribia sasa kufika katika malengo. Malengo yametimia Kongo, na hivyo kila kitu unachokiona hapa sio ndoto, mpenzi mtazamaji. Twende pamoja, kwa maana tumekwenda kumaliza raundi yetu hii, tumekwenda kumaliza sherehe yetu kwa usalama. Kile tulichokuwa tumekifuata kuanza mwanzo wa safari hii hadi kimefika mwisho na tumemaliza hiki ambacho tulikianza. Huu ni mnara wa Sergeant Major namba 1 Bwana Mbavu Ndogo Michel. Kama unavyoona shamra shamra za mapicha zinazoendelea hapo, hapo ni kwenye mnara katika mlima wa Mlonga. Hii ni AC Company TV. Bwana Mbembe wa Somire, big up sana. Tumefika hapa na tumemaliza hii shughuli vizuri sana, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince, aliye nyuma ya kamera ni Abema Charles. Ciao.